Asalamu alaikum mabibi na mabwana, kani siku nyingine tena, Jumatatu tulivu, Jumatatu ambayo Yanga wanaendeleza msimamo wao wa ligi kuu NBC ya Premier League, ambapo ni mchezo unaenda kupigwa majira saa 1 hii hapo uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga akiwa anamkaribisha Ruvu Shooting, na ni mechi ambayo Yanga wanaendeleza msimamo wao wa michezo 8 tuweze kutangaza mabingwa. Yanga wanazihitaji pointi 3, Ruvu Shooting wanazihitaji pointi 3. Mimi na wewe tunatamani kujua ni nani ataibuka mshindi mechi ya leo. Basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Na katikati atakuwepo Janet Barama, Saudi Hussein, Glory Tesha na refari atakuwa ni El Said katika mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 23 mwaka huu. Na kikosi cha Yanga na sisi tunakuwa tumekijua, kuna Diarra, kuna Shaban Juma, kuna Nondo, kuna Job, kuna Bangala, kuna Musa, kuna Abubakar, kuna Mayele, kuna Kisinda pamoja na wachezaji wengine. Na katika upande wa Ruvu Shooting tunaweza tukaona wachezaji ambao wapo, kuna Hussein Masalanga, kuna Aidan, kuna Mwikuyu, kuna Bedi, kuna Nchimbi, kuna Msoju, kuna Kombo, kuna Msala, kuna Joseph, kuna Juma na Selemani Abubakari. Hiyo ni safu ya upande wa Ruvu Shooting, na ni mechi ambayo tunatarajia makubwa kwa maana timu zote mbili ziko vizuri, lakini tunaweza tukamwona head coach kwa upande wa Ruvu Shooting Charles Mkwasa, head coach kwa upande wa Ruvu Shooting, lakini pia tunaweza tukaona kwa upande wa Yanga Nasri Nabi katika upande wa Yanga head coach, na El Said anaanzisha kabumbu na mechi inaanza katika uwanja wa Ruvu Shooting. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na ni majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Ruvu Shooting wanaonyesha nia dhati ya mapambano na inatolewa cross inatoka nje namna gani pale nani goalkeeper anaamua kuiacha tu itoke nje, anamwambia tazama mtu anavyopiga pass pale namna gani, cheki pasi ilitolewa kutoka kwa kiungo na mshambuliaji wa Ruvu Shooting na ikaenda nje ikawa chakula ya goalkeeper. Naam, Ruvu Shooting wanaenda tena, wanatoa pass pale. Namna gani Diarra anatokea anaitoa kwa kichwa, namna gani inamkuta referee anasema tayari ilikuwa imekuwa offside. Basi inakuwa offside pale. Inakuwa namna gani Ruvu Shooting wanadhiri kuonesha namna gani wanahitaji kuweza kufuata goli la mapema. Wanarudisha mpira nyuma, DJ Diarra anatoka anautoa kwa kichwa. Naam, anatoka Mayele anaenda. Mayele anaenda. Anaja namna gani pale inakuwa kona. Namna gani? Namna gani? Inakuwa kona pale. Aya, anaanza Faridi haraka haraka. Anampatia Lomalisa, anatoa kasi. Ruvu Shooting anaokoa namna gani? Mayele anarudishiwa tena. Bangala namna imepotea. Morocco anatoa cross kubwa pale Mayele namna gani? Inatoka nje. Mayele anapiga free header, anabaki wanajiuliza mabeki ilikuwa imekuwaje mpaka mtu anapiga free header hivyo. Kipa anaweza kuambia namna gani mtu anapiga free header hivyo, mmemwangalia? Haiwezekani. Inaenda tena Yanga wanashuka, wanatoa pasi kubwa. Mayele na beki anafanya kazi yake safi sana. Aya, anaenda tena Mayele, anaenda Mayele. Namna gani faul imechezewa kwa mchezaji nayo ni tunamuona Faridi anachezewa faul namna gani pale. Haya, Ruvu Shooting wanaanza mapema. Ruvu Shooting imetoka nje na kwa chakula goalkeeper. Morocco anatoa pasi kubwa. Haya, goalkeeper wa Ruvu Shooting anaipata hiyo, inakuwa chakula yake. Mayele alikuwa ameshajipanga kupiga kichwa. Ila nikukumbushe tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku mpaka muda mwingine tena. Haya, tunaenda pale. Namna gani Faridi ndani ya boxi anamfinya wa kwanza, anamfinya wa pili, anapewa, anamtengea, anampa nani Faridi, bado Faridi ana katikati ya mabeki. Anatoa, inakuwa chakula ya Ruvu Shooting inatoka nje. Haya, wanarudi tena wanaanza upya sasa Ruvu Shooting. Wameanza pale taratibu, wanapandisha mashambulizi upande wa kulia, katikati, anachezewa foul. Naona kocha wa Yanga anasimama kwamba mambo gani haya yanaendelea. Mahesabu waliowafundisha na yanachofanyika uwanjani tofauti. Haya, anaenda Sure Boy. Sure Boy namna gani inakuwa ndefu, anaenda kuangua minazi huko. Haya, inaenda kwa Morocco tena, wameanza Ruvu Shooting, wameweka katikati baada ya kutoka nje. Inaenda namna gani? Tuisila anatoa macho, anaelewi kinachoendelea ni nini, na baki wanajiuliza, wanamwambia refa kwamba hiyo haikuwa foul, ni amewabeba tu. Basi bado mchezo ni bila bila kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Haya, imetengwa foul pale, anapiga namna gani? Oh, Juma Shabani anatoa nje hiyo. Ruvu Shooting wanapelekewa moto kweli kweli. Lakini nikumbushe tu kama ni mara ya kwanza unaingia katika channel yetu pendwa, basi usiache kulike, comment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Haya, ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa raundi ya pili ambapo Yanga wamebakiza michezo 8 hawezi kutangaza ubingwa.
Na Ruvu Shooting wenyewe bado wako katika nafasi nzuri, japokuwa sio mbaya, hawashuki daraja wala hawawezi kubeba ubingwa kwa michezo iliyobaki. Haya, inatolewa pasi ndefu namna gani, Mayele anachelewa, inatoka nje, inakuwa ni faida kwa Ruvu Shooting. Anampigia makofi kwamba kazi nzuri aliyoifanya Job. Wamechelewa katikati ya beki wawili, Mayele alikuwa peke yake lakini hakuwa mchezoni, sijui alikuwa anawaza nini. Haya, anaitenga goalkeeper wa Ruvu Shooting, anaanza pembeni kwa beki wake. Haya, Faridi amechukua tena. Faridi namna gani, inakuwa nje kubwa hiyo imetoka. Ruvu Shooting asipokuwa makini, huyu Mayele atakuja kuwafunga goli la mapema na kuendelea kuongeza idadi ya magoli mengi katika msimu huu wa 23-24. Kama tunavyojua, kinara wa magoli ni Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 15, akifuatiwa na watu wengi au tunasema kikundi kikubwa cha wachezaji wa Yanga huko, yani wachezaji wa Simba huko chini. Haya, jaribu ina mwamba hapa inagonga mwamba wa juu. Namna gani Ruvu Shooting walimchungulia DJ Diarra ameacha goli. Wakajaribu kunyosha miguu. Namna gani kaenda kugonga mtambao wa juu kabisa. Haya, DJ Diarra kawa kawaida yake lazima awaambie mnakwama wapi vijana. Mbele ya Shwaboy ameweza kupata nafasi ya kupiga. Haya, benchi la Yanga wanaanza kuoneshana kwamba hapo alibidi akabe hivi, si unajua tena. Namna gani hiyo ni kati bado ni Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi mpaka sasa ni bila bila, hamna aliyeweza kuona nyavu ya mwenzake. Goalkeeper anaanza tena